Greetings bana, it's another brand new episode ndani ya Gumzo Uarabuni, kama kawa kama dawa bro yangu, buda yangu, jina kubwa lebo kubwa Swale Matopa. Shukran for your support, na bado keep the orders coming, merchandise loading.
Wagwan wagwan. Kwachi 001 first of his name, na kama kawa anasema aje toka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Shukran sana kwa support yenu bana, every day kadeila. Nyinyi mnatupusha hapa, nyinyi mnatusupport bana. Leo nimeturn up ana na madingola zangu za safety za ma CID maana tumekaa mtu wapigia mariwa 1 2 3 hapa hivi.
Maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni. Episode nyingine moto eh. Endelea kutufollow, msubscribe kila mahali, si ndio?
Wagwan.
Sasa
Wala bana jo, najua watch hii generation ndio kuna wazazi wale wa kitambo, kuna young parents na tukiendeleaga hivyo
Kama na ma child parents, watoi wazazi,
ndio hao sasa. Sawa, tukiendeleaga hivyo, lakini sasa kuna zile vitu zenye mtoi wako anaweza tu, unaona. Sasa tuseme for example, tuseme kama ameanza kuchai akiwa raimama, ameanza kuvuta mangwai akiwa raima, yaani tutabia tu tuingine tu wenye ameanza kujifunza pale,
tabia za mamake.
zinaweza kuwa hata ni zako.
Hizo tabia za mamake.
Mwana red pill. Unaona hizo tabia fulani ameanza kujifunza, yani tuseme for example kama kuvuta ngoi ama ameanza kuchai, amechai, uliacha pale kimbaluka kiako, labda ulikuwa unataka kuendea kidokale pale, wapata kime sawa. Tuseme wewe kama mzazi utatake action gani ama utafanya nini? Mwana red pill, tuanze pande yako, wewe utadu
mtu ya kichai.
ama umempata area akivuta kigode,
Kianza na hiyo ya kuchai. Hiyo ni serious sana takushinda kuvuta kikuu. Unajua hiyo kuchai, unajua ataiba leo kwa ataanza na wewe, atakuibia wewe kesho kesho atapatana na wengine huko nje wabaya atamchoma.
Kweli
So hiyo kwanza ni serious sana. Hiyo unafaa unamvunja vunja kwanza. Ajue hafai. Kani kwa kuvuta godi. Nategemea kona miaka ngapi. Kama amefikisha 18 years.
mimi nimesema ako raima.
Ako Raima. Raima.
Yani wewe kama mzazi, yani action gani utatake?
Kama ako Raima walai hiyo. Nampeleka tu stenje naambia makarao vunje vunje kidogo. Acha chore juu Raima ni mdogo sana. Kwa hiyo Raima akili bado ina develop.
Na wewe unajua vizuri Tegi akipelekwa jela akitoka na kuanga mauro ama na kuanga mpoa.
Kuna wenye wanakuwaga wapoa, kuna wenye wanakuwaga mauru.
Huyo wako unaona ni kata kuwa mpoa.
Wangu mgani mwenye sina hata bado cheki.
Unampeleka huko anafinywa finywa, anajua ah, kumbe huku ndani kubwa wasa ulala na watu hutoka. Ai.
Hakuna mtoi akishafinywa kidogo atachorea.
Wewe maana kwa utatake action gani? Remember you are a parent. Kwa hivyo
Mimi kwanza sema kwa kuchai. Kwa kuchai mimi ndaongelesha mtoi wangu. Mimi kwa zozote mimi ndaongelesha mtoi. Mimi ndabanja na yeye. Unacheki kama ni kuchai, naambia ni aje basi tufanye hivi. Nataka kukufunza kuiba vizuri. Unaona? Nikufunze sasa kuiba vizuri, acha kuiba hizi mangodha kwa laini, acha kuiba maviatu za watu kwa mlango, acha kuiba simu. Nataka kukufunza rahisi. Mimi nataka usome tu kiwango fulani. Ufike hata class 8. Alafu kishafika class 8 ama hata class form 4, nikuondoe hapo, nikuingize kwa siasa. Sasa ukuwe mwizi mzuri, uibe.
Kweli.
Uibe sasa vizuri. Na nataka uibe ukuwe mwizi poa, yani mwizi mwenye, si ndio? Si umeshagundua kwa talent ya kuchai.
Sasa nchi yetu itaendeleaje kama hizo ndo vitu zenye mnaona?
Na hapo hata apigwa ridhi.
Hata pigwa ribe, atapelekwa kotiko, na akipelekwa kotiko si ako na mado ya kujitoa.
Na hata apelekwa kotiko.
Na mimi atakuwa atanisaidia pia mimi.
Acha hizo.
Sio ni mwizi mpoa.
Mimi hiyo hapana, ufai kusema hivyo.
Sasa kusema hivyo, mimi nakwambia opinion yangu, na huyu mtoto ameshagundua talent yake.
Opinion yako.
Talent yake.
Talent gani hiyo? Ni talent.
Si ndio utapeli? Mtoto mtape. Moja mimi mtoto mtape kwa mtoto mtape kwa familia ni form.
Kuibia mbao imaanishi mtapeli.
Nakwambia, unamwambia nimeshaona hivi uko na skill ya kuiba mabao. Sitaki kuiba mabao. Nataka sasa uanze kuiba mamita. Unaget?
Ndio. Una mold.
Unamfunza na kama ni na una mold. Na kama ni magode, nikipata ameanza kuvuta magode, hakuna pressure, hakuna shana pressure. Bado pia namkalisha chini, Kwanza siku nataka kumvutisha kutoka asubuhi hadi kitu kama saa 6. Non stop hadi kichwa hadi akiamka hapo hivyo ananicheki anabuya. Unamvutisha tu vizuri afu unamwambia sasa kutoka leo sasa wachana kuvuta hizi mavitu. Hizi mavitu hazitakusaidia kwa living. Unacheki. Hizo
Hadi mimi pande yangu vile mimi naweza sema mimi nitachanti na yeye. Unaona?
Eh bana.
Unawacha nikwambia the moment umempiga, hauja solve kitu.
Una hauja solve shit.
Hauja solve kitu. Hiyo ni kama unaona kama alikuwa anavuta ngwai. Umempiga. Sasa umemuonesha aje? Kwa hivyo nafaa nijisunde.
Huyu mzee asiniwahi atanifinyia.
Asiniwahi tena juu atanifinyi. Unaona?
Sijui atakuwa anachoma sasa kama uoni.
Sasa atakuwa na make sure kama anachomea hii area ya mtaani. Sasa ata change location. Ata change location.
Sasa ukimvutisha
Lakini ukibanja na yeye hapo kwa kumvutisha mimi hapo si yuko.
Mimi namvutisha nimwambie sasa, namvutisha nikimbanjisha nikimwambia sasa wewe unacheki sasa wewe. Tunaweza vuta hizi mavitu hadi jioni. Naenda kubuy tu stock tu G-bag. Shash kwanza orange kush.
Sasa ni unamlipua.
Anacheki tu mavitu zikirotate kwa macho. Hadi awache, hadi aseme ni aje buda.
Apige nduru.
Hadi apige nduru hadi awache.
Pitisha maziwa.
Bana, juni aje. Huyu mtoi venye Matopa amesema, the moment atajua tu unamchekingi.
Ah, ni wana change location.
Wacha nikwambie, ataanza utamcheki tena ameanza tu kuvaa macho ine kama hizi zangu anatokea nazo kwa keja na ni magizgiz usiku. Uone macho zake, anakuambia macho zake ni uchungu, nampeleka kwa ule daktari wa macho anaitwa nani? Optico, optio.
tisha
Unampeleka kwa hiyo, anaanza kuambia kuna shida ya macho juu anajuanga jicho zake ni red. Wewe unampeleka usina film mtoto jicho zake ni red juu ni mgonjwa. Kumbe ni magode.
Aririma very bad.
Analima na anajua buda atanipiga sana, sema huyu buda ajui, wacha nikavutie huko choche.
Anajisunda na huko.
Nikikam.
Anakuja hadi harufu ishaisha, hawezi sikia yani, unaona?
Utadu.
Hapo tena kwa kusanya, hapo kwa kuchai. Unajua bado ukimpiga, unajua ukichanti na yeye, hata unamwekea mavida mtu akichomwa, unaisha bado hii ni shughuli, hii shughuli inataka hivi. Either utapigwa ridhi, ona kama huyu alipigwa ridhi, unaona?
Anaivishwa. Unaona huyu anaivishwa.
Huyu achomwa, unaona?
Anageuzwa barbecue.
Lakini the moment umempiga, huyo kitu ya kwanza hata umemharibu akili sasa. Yaani huyo ni kama tu umemuonesha ni aje hivi sasa ndio njia bora ukuwe smart.
Kumbe mtu anaweza pigwa na atembee.
kuna mtoto wa Raima. Mtoto wa Raima ni mtoto mdogo ule, ni
Kuna mwingine juzi ameshikwa hadi na machengerere. Hadi akaiba na chengerere, akaenda akakata.
Anahepa hadi na mashegera anaenda kuzikata.
Akashikwa kako hosi na ni mtoto mdogo jana tu wa nini huko Makiambu Kiambu huko. Unacheki sasa huyo unafikiri sasa akienda pigwe.
Wasikia.
After ameshikwa chengerere, amepelekwa ndani, amepwa na chengerere, mumpige, mumwache tena.
Amehepa nazo.
Mnafikiri mnaenda kutengeneza nini hiyo?
Hiyo kitu ya kwanza mshaharibu.
Hiyo ni gwash.
Hiyo ni gwash umeleta kwa street.
ndo afike hapo, ndo afike hapo ni juu hajakuwa akipigwa akidisipliniwa,
Kwani kipigo ndio form?
Unajua bado hapo kwa, wacha nikwambiaje, unacheki hapo kwa kuchai.
si ndio?
Unajua kwa bado kuna ile kuchai ya damu. Yeah? Kuna ile kuchai ya damu, unaona? Kuna ile design unapata gani aje? Unapata either Bazenga alikuwa nini? Bazenga alikuwa dhegi, unaona? Mtu huyo amekuja amekuwa hivyo, ama basi mkoro wake alikuwa, unaona? Kuna ile ya damu ama ile imetoka from generation.
Ah, hakunaga kitu kaa hiyo, hiyo ni story.
Iko ndugu yangu. Iko hadi kuna zile za familia.
Yeah.
Nasikiaga hata ule mwenye uliitagwa jina. Sawa? Jina alikuwa dhegi.
We.
Wewe unakuja unachukua zile zile tabia. Kama usikiagi kutaja mtu wako, kupatia mtu wako jina. Angaliaga vizuri sana juu jina inakuwa nini?
Umeshasikia msemo inasema majuto ni mjukuu. Majuto ni mjukuu, haimaanishi ati unacheki buka yako. Majuto yake ni wewe. Yaani yeye mavitu alikuwa anafanya ndio hizi wewe. Yaani unapata guka yako ndo alikuwa tegi msugu headband, na buda yako ni mtu mzuri, buda yako ni mtu makanisa, polite, humble.
Kwa headband. Polite.
Lakini majuto ni mjukuu. Kama wewe saizi unaweza jifanya wewe venye tunakujua hizo tabia zako hizo, utapata mtoto wako
Tabia zangu gani? Acha bangi.
Sasa unataka anike.
Ah, naanike kitu gani?
Sasa ungeuliza hivyo.
Unanika kitu hakuna.
Sio hivyo, unajua sasa ukimuuliza tabia zangu gani, akianza
wajua
Wewe tabia zako wewe.
kuziongea hapa.
mimi zangu ni gani?
Unataka nianike?
Anika zangu ni gani? Eh? Wajua kuna mimi angalia kama mtu kwa tabia ambayo unasema tu, sisi tunaogopa.
So unajua.
Kama mtu ni malaya unasema tu huyu ni malaya. Eh? Kama mtu ni tei unasema.
Sio mpuuzi.
Mimi nimetumia tu example, sasa nimesema nini?
Unasema kijiko itwa kijiko.
Eh.
Unasema tu kijiko itwa kijiko, isiitwe a big spoon.
Utapata watoto wako watakuwa wazuri. Lakini sasa tabia zako kama guka, kama wewe sasa wajua hizo tabia zako hizo. Hizo jua
Na hizo tabia wewe unajua uko nazo yani, hata wewe mwenye unatuona hapo, hizo tabia unajua uko
Majuto ni mjukuu. Kama ni muongo, Majuto ni mjukuu. Na by the way juzi
Unaki kuna vitu unaweza fanya mzee wako anakuangalia hivi abongi.
anajua ni budake.
Anajua kwenye zinatoka.
Anajua ni budake.
Abongi, anajua yeye. Unasikia hata kupatia mjuni ya jina. Na kuga kitu very important. Unafaa kuangalia majina bado unapatia mtoi. Majina bado ziubebaga vitu vingine. Unacheki kama hadi kwa Kisapere. Unapataga mtu ameitwa Wanjohi, huyo na pombe ni hivi.
Wacheki. Inafaa una
Wengi wao unajua kwa hiyo jina. Unapataga yeye na pombe ni hivi.
Saizi wajua kama venye umesema ati kuna ma old parents, ma sijui young parents, manini. Mimi nikipata mtoi, heri nimuite jina kama Philomena. Unajua ma Philomena ni nini? Makina Agrippina. Au ndio watene au ndio walikuwa wazuri wakina hizo majina unacheki. Wakina Zebedia.
Lakini wewe usimuite Barnabas.
Barnabas hapana, Barnabas. Siwezi kuita Barnabas.
Utazaa mtoto mzee.
Hakuna, kwani nenda kutafuta mkoro mwenye amechapa nini?
Sasa jina hizo majina za watoto wazee hizo.
Si mtoto anakoma.
Anakuwa buda.
Unazana mtu mzee, mtu yeye anatoka na wrinkles, ashazeeka.
Mtoto anatoka gari buda. Mtoto anatoka kata era ameshakomaa. Na juzi nimecheki hapa hivi kwa mtandao juzi man. Unajua tumekuwa tukiongelea hii kitu hapa sana sana sana.
Sana.
Hii maneno ya kwanza wanawake juzi walikuwa wameweka hii kitu kwa profile zao. Hii kala sijui purple za takataka hii. Walikuwa wameweka ufala.
Ufala hiyo mimi.
Nyinyi wanawake nyinyi mabombo plat manyoka, makamilion. Mnajifanya nyinyi ndio wazuri ati mnaonewa, ati hao ndio wanaumizwa, hao ndio wanaumizwa, lakini hao ndio wanaumizana. Ule kijana mwenye alikuwa huko Kilimani ule mwenye alianguka kutoka ghorofa hadi chini.
Hiyo story ilikanyagiwa.
Na nijua nini mwanamke obvious ule mwanamke alimfanyia ile kitu.
Denge tu.
Alimnini, alimchadi, alimnyuria.
Bana jo.
Alimfanya kabugda. Juzi umecheki.
Boys amegeuzwa albino.
Albino, roho safi.
Maji moto kwa uso mtu wangu.
Wewe lakini unaachia mdema hiyo chance ndo hadi akufanyia vitu kama hizo.
Hapana, huwezi jua juu wewe unajua mwanamke ni
Sasa buda, acha nikuulize aje, wewe umeingia pale, umetoka sema mboka yako shughuli yako, umekaa. Tu umeingia na hapa tu nadhani ni sembe basi ameleta kwa meza mtu wangu.
Anataka kuwekea. Na unajua vizuri mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Akupige waba.
Lakini sasa kiumbe dhaifu nyoka, bombo clat.
Lakini tu asemaje quick recovery tumechaji bana.
Quick recover. Pia kuna mwingine pia jana amechapwa
Lakini unacheki vile alimpiga maji moto. Mdenge akachukua maganji. Sawa. Na akatoka mbio.
mwizi. Sikia tu wezi tena. Madenge wanajifanya tena ndo wazuri na kumbe ni wezi. Mwizi.
Wasikiaga sister nyang'anya.
Mwizi, mwizi.
Usicheze. Lakini mimi nasema
Mnaingilia madem sana.
Hatuingili ni ukweli kama jana saizi kuna
sasa wanataka watu wachomwe.
Si ati watu wachomwe.
mwingine jana amepigwa chupa na dem, chupa jana. Lakini sasa ingekuwa dem amepigwa hiyo chupa.
Ingekuwa imeenea.
Ukiwa watu wengi wenye wanapigagwa na mademo ama na mabibi zao wanakuwaga wanaume weak. Unapata mwanaume ni mlevi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa huyu jamaa ni third year student MMU.
Ukiwa mwanaume strong huwezi, hakuna vile
Mtihani yake imeruka hivyo. Sawa.
Studio unataka kusema studio ati ni mtu mwiki.
hiyo yake ni unfortunate.
Kuna si ni mwanaume.
Lakini kwa scenario mingi wanakuwaga ni wanaume weak, wanaume wa kishebedu.
Hakuna mwanaume kishebedu we.
Sasa nikuulize aje, ni kama wacha hata kupigwa na mdenge.
Unapigwa aje na mdemo wewe?
Ni kama vile wewe umeinvest, umebuy mbuzi wako, umebuy kitanda yako hii. Sawa, umeingia mboka yako safi. Jioni unatoka unapata nyumba ni kama hadi unashindwaje, hadi unauliza caretaker kwani rada, kwani nilihama na sijui.
Nyumba imefanywa ile kitu. Hapo ni weak, hapo wewe ni weak.
Sasa wewe unaenda kutafuta mademo wenye wanakuchai wewe, kwani wewe?
Utajuaje dema na kuchai?
Wewe nikuulize aje, wewe ukileta
Wewe ni umbwa.
Acha nikwambie.
ile nyang'anya kwa keja yako, unakuwa umejua ati hii itakupona.
Wewe ni umbwa. Hii itakuja kupona.
Wewe una
Umekaa nayo tuseme miaka 4 5, alafu kuja kutoka siku moja hivi. Sasa wewe ule
Ni kama ule mdenge tulikuwa tunasema, ule mdenge wako ule si ule mdenge wako, ule mdenge tulikuwa tunasema ananyora kwa bed.
ni ngumu, ni ngumu.
Ulijuaje ananyora kwa bed? Hawezi jua ukimuona hivi.
Acha nikwambie. Unaona mdenge
you can't judge. Sasa utajua hadi ananyora ukipatana naye hivi.
utajua tabia zake na unaona mdemo kukuibia vitu zako ati kwa keja. Ai, mara mingi ni mdemo mjajuana for long.
Madem ni manyoks. Hawezi dem hata kuonyesha tabia zake, hata kuonyesha.
Bro, unaonaga, acha nikwambiaje, hii ni levi tu.
Ndio unafaa kuwa na dhadai
Wacha
Unapata gani aje?
unafaa kuwa na dhadai.
nikuulize kama saizi wachiki mtu kama Akon. Akon wife wake amekaa na wife wake ikiwa 21 years. Sasa hizi wife wake ameitisha divorce. Msichana mmekaa naye 21 years, ameitisha divorce. Wajue ilienda kupatikana aje kwa account ya Akon? Akon ilienda kupatikana kwa account yake ako na $10, $10,000 na ma assets kidogo kama gari mbili na madeni deni na mwandamo huku nje.
Lakini mama alikuwa na 2 million USD. So ilikuwa inabidi mama ndo sonko inafaa kate dona. Juu mama alikuwa anataka pate ile do ya Akon. Ah, Akon akamwambia ni aje, wewe kwanza unaenda kubaki na watoto. Wewe baki nao, wewe baki na hiyo pesa yote juu wale watoto wanataka stability. Huyo ni man dem ana reason.
One man.
Lakini dem amekuja hapo hivyo anataka amekaa hapo 21 years. Unakwambia dem anaweza kaa nawe 21 years, lakini nia yake haujui.
Acha uanze kusota.
Na si ndio? Kwani ukikaa na mtu 21 years na siku moja uamke usikie ni kama yuko happy kwa relationship.
Kwani alikuwa anafanya testing na maisha yangu?
Si unatoka? Kwani
Alikuwa anafanya testing na maisha yangu.
si kwa kufanya test.
Kwani alikuwa anasafiria nyota kwangu ni.
Sasa wewe utakaa na mdema ati juu mmekaa naye for long na imefika mahali umfeel.
Wangu. We have to try this thing, man. We have to work this thing.
Ya, una try nini na imekataa, imekataa, imekataa.
Hii kitu lazima 21 years kitu nini imekata?
Ai, sasa kama umekaa 21 years watu uboeka. Si unaboeka na yeye.
Simekwambia hiyo tabia hiyo,
Utakaa hapo juu mmekaa miaka mingi.
Nakuulize Nikuulize aje?
tunakwambia hizo tabia zako zenye uko nazo hizo wajukuu
Na kama kuuliza aje?
Si tabia zangu, ni
wako watakuwa nazo.
Acha nikuulize aje?
ukweli.
Wewe kumaanisha unaweza kaa na demu miaka 5 alafu akubo.
Shosho yako aliboeka na kukako.
Sasa hao labda hao situation ni tofauti.
Au nini? Au nini?
Hapana, situation ni tofauti. Kuna wenye wanakaga hata 70, wengine wanadate.
Lakini mimi nasema aje, eh? Boys akigongwa ama boys achomwe hivyo na maji moto. Hiyo story inaendaga.
Hiyo ndio kitu tunajaribu kusema. Wanawake wanajifanya hao wakifanyiwa gender based violence, hao ndio wakali kwa streets.
Sawa.
Ni kwa sababu
Hadi wanatokea na mabana. Sababu gani? Kwani mwanaume si binadamu ni?
si ati si binadamu, ni kwa sababu mwanaume kwa nature ya binadamu, mwanaume ni yako strong kushinda mwanaume.
Sikia.
Hata society expect that unafanyia vitu kama hizo na mdemu.
Umesema nini ati mwanaume ni strong kuliko?
Hakuna wanadamu.
Physically wewe ni strong kuliko mdemu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Physically, mentally, kila kitu.
Mimi bana bro, mimi ni kiumbe dhaifu pia. Mimi ni kiumbe dhaifu.
Wewe acha hizo kumbe life gani?
Mimi siku ya kwanza, mimi ati mimi nikilia saizi. Unajua mimi nikisikia vibaya mimi nalia. Mimi nikisikia vibaya nalia.
Na kwani kulia ni mbaya?
Sasa ukiona mwanaume analia utasema yeye ni kiumbe dhaifu.
Hapana, mimi sijasema hivyo.
Ati Jesse strong.
Mimi sijasema kitu kama hiyo.
So unasema hadi wenye wanachomwa na maji moto ni weak.
Nimesema wanaume wengi wenye wanapigagwa na mabibi zao wanakuwaga weak.
Wacha nikuulize, wewe saizi kuchomwa na maji moto unacheki kama utatoboa?
Bro yangu
Nimesema wenye wanapigwa, sijaongelea story na kuchomwa.
unapataga mtu hadi amekula hiyo gym na anapigwa vibaya sana.
Violence ni violence. Hakuna kipimo ya violence. Kuchomwa na
Unapataga kuna huyo mwenye amekula gym hadi ameenda mkono lakini anapigwa kaa kitu ingine bro yangu.
Hakuna, labda ukuwe mlevi, labda ukuwe mlevi.
Bora umepigwa.
wewe tuka hiyo wewe.
Wewe mdema anakupiga aje? Yaani wewe uko na magodo mbili unapigwa na mdemu wewe.
Kwani magwado ndo zinapigana?
Acha nikwambie, nguvu zako zinatoka kwa magwado zako kama ujui.
Narukaruka na magwado kwa sura yake. Kwani narukaruka kwa sura, kwani magwado zinapigaga pressure? Tunakalia magwado hii. Wewe unaniambia nini wewe?
Hufai kupigwa na mdemu. Unapigwa aje na mdemu hata
Mabengo, ai.
Ai, walai.
Mabengo zangu achana nazo.
Mbaya leo.
mdemu ni kiumbe weak bana, anakupiga aje? Wanaume pia siku hizi sahii kwa society wanaume tumefail.
Nakwambia vitu si rahisi.
Sisi kama wanaume tumefail. Tumekuwa weak sana mpaka imefika mahali. Kitambo vitu kama hizo hazikuwa happen. Hazikuwa happen, hukuwa isikia ati budaki amepigwa na bibi yake. Jua nini? Wanaume walikuwa na testosterone, unasikia?
Nakwambia wanawake si watu wazuri.
Nikwambiaje? Ulikuwa unasikia vile hizo kesi zilikuwa chini.
Hapana.
Wewe kama juzi,
Zilikuwa.
Zilikuwa lakini si
Hawezi
wacha nikwambie,
sahi.
niambia ati kumeanza
Lakini si sahi.
wacha nikwambie kama juzi kuna madam fulani.
tukupiganwa saa hii. Si ndio hiyo nakwambiaje ilikuwa, lakini ilikuwa chini. Kesi zake zilikuwa chini. Si kama saa hii.
Huyu madam
Ukikaka wewe pigwa kofi huko kwa barabara, Uber driver na huyo tena amepokea zake na huko.
amepokea zake huko, yaani mnapiganishwa mkiendaga na mtu mmoja.
Yeah.
Nakwambia kama unajua, nakwambia kwa nini madem ni manyoka. Kama sasa juzi kuna dem fulani pia pharmacist. Mama fulani ameleta mtoto kwake ampatie dawa ya macho. Dawa ya macho. Aeke kwa macho. Huyu mama unajua alimpatia dawa ya ngozi. Kwa nini? Juu wanawake ni wako na roho mbaya. Mbona upatie mtoto wa mtu dawa ya ngozi aeke kwa macho?
Kwani alikuwa anamgongea mali mtokaga mtu mwenye alikuwa anadai.
Usiseme wanawake wako na roho mbaya ni kauli zaliwa na mwanaume.
Mimi najua kwani mimi
Si uko na masista, uko na mademu kwa life yako. Kwani wote ni wako na roho mbaya?
Sasa unajua siwezi waita wazuri juu pia kuna
utajua aje?
Wewe wenyewe uko kwa life yako ni wako
Wacha nikwambie
anaweza kuwa ni mzuri juu ni dada yangu,
na roho mbaya.
mimi naongea
lakini kwa mtu mwingine mwenye amemuoa yeye ndo anamjua hiyo pande yenye mimi
mimi
Si pia
sijui.
ona mimi naongea kuhusu wanawake wenye naweza shikanisha.
wewe unaweza kuwa mzuri kwake, lakini kwa mademu mwingine wewe ni mtiaji. Inaweza happen both ways.
Mimi naongea kuhusu wanawake wenye naweza shikanisha nao vikojozi.
Ati
Yes.
una complicate maneno.
Mi na hiyo ndo rahisi, mwanamke naweza shikanisha na kikojozi ndo mimi naongelea.
Haja complicate, unajua sasa anataka uunderstand, amaanishi hadi yule mwenye alimzaa ama ule wa familia. Yaani anaongelelea ule mtu mwenye vitu mbili zinaweza patana zibonge.
Amesema wanawake.
Juu ndo mwenye huyo ndo mwenye unajua mzazi wako nani mzazi wako, familia yako ni familia yako, familia ni familia.
Wanawake ni wote.
Wewe ndo unawajua venye wako. Lakini Unaweza pata hata huyu mtasisi wako wewe huko nje ni kitu ingine. Kwa ule msee anaonyeshanga ule msee dust.
Na si hata wewe, kwani uonyeshagi madem dust wewe?
Ule jamaa anaona moto. Mimi niko loyal sana.
Kwanza wewe na hizo tabia zako.
Baby nakupenda, tunajua. Wewe tu ni one and only. Mi achana na hawa.
Unasema hadi
Ataje jina ni nani? Ndio juu baby anaweza kuwa kama kwa sababu atafikiria ni huyu atafikiria ni yeye unamwambia na kumbe ni mwingine.
ati
Baby anajua ningependa kusema lakini anapenda kukaa life private.
Sikia.
ndio.
Anapenda by the way, anapenda kukaa life private.
Nasema
Anapenda mtu ameona, lakini baby achana na hawa.
akina nani tena? Achana sisi na tumdai.
Lakini
Unajua ni aje kwa streets ni ngori, lakini jo.
watu, lakini hata kama tunasema si ni mababy man, lakini watu wanafaa kuacha kuwa makafukuswi.
Streets ni ngori. Eh?
Si ndio?
Watu wanafaa kuacha kuwa makafukuswi.
Yeah.
Hii maneno ya kubembeleza bembeleza madem hapa, kulialia madem. Kwa ni mwanaume, jitume hapa nje kwa streets. Wacheki.
Unajua unasema kani aje? Kibonda, wacha nikuulize aje kwaje. Unajua kwambia hii streets inatustua. Sasa ni kama hapa hivi tena. Ndio maana tutamwagilia hiyo maji moto. Tugo hadi makofi kwa street juu sasa. Ikifika mahali hadi tunakuta mtu, cheki nitafutie mdenge nitakuwa nampiga kagongoro ama kadhao kwa mwezi ka Qatar.
Kafukuswi. Kafukuswi.
Ati?
Sasa unacheki kama sasa tuseme wewe unatupa unakuta ule Nairobi Gossip, wacha tumie hiyo kama example, sawa? Unamuonesha ni aje, cheki mimi ni fulani wa fulani, niko maeria Warabuni hapo Doha, nataka unitafutie kamdenge hapo, mimi nitakuwa nakapiga kagongoro, yani nitakuwa nakashughulikia makucha nini, kila mwezi nitakuwa nakapiga dhao ama punch. Yani kuna kitu inaonesha mbaya sana yani.
Kwani what's wrong with that?
What's wrong with that? Kwani huwezi attack msichana, unaogopa?
Kwani wewe huwezi kuta mtu ujibonge?
Akukatae.
Huyo mse mwenye ako
Alafu ukiletewa mtu akupiga na maji moto,
Unasema wewe ni weak.
sikia.
Na kumbe ulianza kushow weakness kwa kitambo.
Hapana, acha nikwambie, kuna watu wenye wako na kama huyo ni mse obvious mwenye ako na do, si broke. Huyo ni mse ako na do, ana hiyo time ya kwanza ku approach mademu.
mtu wako na do lakini hawezi jibonga.
Ah, msee ako na dogo kwanza na attract.
Unaona?
Kwanza mtu wako na dozi hata anavutia.
Si ndio labda ana hiyo time.
Ya kufanya nini?
Ya nini?
Si ya kwanza kudeal na mademu ati kwanza kumsuka.
Sasa acha nikuambie kwanza, mtu ako na ganja ana attractiki kwanza deal area yake ambako mahali kunaona kutoka mahali yako anaanza kuvutia hapo.
Sasa si juu mtu hakuna.
Sasa hii mambo ya kwenda kwa site, watu wenye wako na shida ndio wanaendaga kwa site ndugu yangu.
Sasa mnakwambia mtu mwenye ako na ganja is deal na nao,
Acha nikwambie aje, utapata ni mtu mwenye hapa hivi analipwa hata 1500, sawa, kagongoro kanachomoka.
hiyo sasa ni ufala.
Sawa, enda mfanyie hizo ma shopping.
Si nimekwambia nikafukuswi.
Lakini mara mingi mse mwenye anaweza jitolea baka mimi siwezi obvious.
Unaweza fanya hivyo?
Sasa
Lakini mtu mwenye anaweza jitolea ati anashughulikia mdem bills zake zote. Unajua vile huku maisha ni expensive. Wewe ni mse ako na do.
Hai. Kuna makafukuswi.
Mimi nikutolee shope, alafu mwende mkule ya Red Pill ama Kwach.
Mimi sikulangi za wanaume wanawake. Mimi sikulangi. Mimi hata nilipata ti oh. Bombo clad kafukuswi.
Unajua amekuja naye hapa hivi Grand Mall, umempigia shope yako safi. Akwambie baby tuonana. Unajua huyo umemwaga. Ashadungia kwa cheni aje rada. Wewe tushamalizana na ule mblena.
Lakini nikuulize kama ni hiyo situation,
Unaweza ongea word mbili tatu bila kutumia lakini.
acha nikuulize swali.
Niulize.
Huyo mdemu huyo. Si huyu jamaa ameambia mtu mwingine amtafutie mdemu. Kumaanisha hiyo hata si ati ni relationship ati wanapendana. Ni kama biashara. Ni wewe unipe kenye mimi nataka, mimi nikufanyie vitu zenye unataka. So unaweka feelings, akienda kufinywa na mtu mwingine feelings za nini? Wewe si unataka tu senye unamhitaji ana, hiyo ni example nakupea.
Sijasema ameenda kufinywa.
So wewe unataka tu senye wewe unamhitaji anatokea ama.
Oh.
Nakikata.
Haya sasa akikataa si ame breach contract.
Si amesema atafutiwe amesema atafutiwe dem mrembo.
Utamfanyia vitu za nataka.
Atampenda, yeye atampea kila kitu. Atampatia hiyo ya nywele, shopping kila mwezi ya mere ama ni wanchwani niliona.
Na siko hata mimi nikiwa tajiri hivyo ndo mimi nafanya.
Hii tabia yako nimekwambia.
Hiyo ni rahisi. Utaanza wacha nikwambie hakuna tofauti. Unaona wewe uende usuke mdemu wako umsuke.
Hao ndio wale wenye nilikuwa nawaambia wanaendaga kunini kuwekelea inaitwaje
Acha nimalize.
Yeah.
ATM wapata senye.
Acha nimalize. Unaona wewe utaenda usuke mdemu wako, utamfanyia hizo vitu bado.
Either way. Usuke mdem, utamshukisha nywele, utamtengeneza nails, utampea pocket money. Huyu ataenda abonge na yeye ikuwe ni kama ni biashara, amfinye. We umeenda umejibonga, umerusha mirista na bado ataenda afinye kwingine. Tofauti ni gani?
Afadhali
Kwenda utaumia juu uende umeweka ma feelings hapo.
si afadhali nimejitafutia nikaumizwa na hiyo ndio kuumizwa unakuwa strong.
Unakuwa strong wapi?
Unakuwa strong.
Unakuwa strong. The moment una break you lazima utakuwa strong.
Kuumia hiyo ni hapana.
Ai.
Acha nikwambie, kama uko na option yenye unaweza fanya hivyo na uko na uwezo, fanya hivyo na maisha inakuwa soft.
Alikwambia hapana. Hapana. Alafu ukienda maeria, halo. Suntumie thao. Motherfucker.
Kafukuswi.
Sasa ukiwa maskini na unafanya hivyo ni ufala. Fanya hivyo kwa uko na pesa unaweza afford. Mbona ujekelewe vitu zenye uwezi?
Mi kwanza juzi nimecheka. Unajua kuna mdem fulani hapo nilikuwa na mkufianga nikiwa mdogo na bado naweza muandama tu. Nimecheki ni birthday yake.
Ma childhood trauma bado zinakuandama.
Hapana, nimecheki ni birthday yake leo. Unajua ule mdenge tonga Talia Oyando wewe.
Ah.
Ama unamsikianga tu.
Namsikiaga tu.
Uje muona pale kwa ilikuwa 10 over 10 ama ilikuwa ile nini jam nini ile.
One love.
Wacheki hadi unajua hiyo kipindi zako zako.
Hapo hapo.
Hii ni reggae, si ilikuwa reggae, show ya reggae najua.
Leo imekuwa birthday yake. Unajua nilikuwa nimemsahau, nimemcheki leo nikabambika ni aje. Nilikuwa nimeshamuanga nataka kwenda kuuza shamba ya buda.
Ayo, ulikuwa usha grab title.
Najua bibi wako anasikia.
Si ndio sasa si anajua shamba ni yake. Sasa shamba wacheki bado iko. Sasa wacheki shamba.
The confessions za zingine udai.
So unaona ashajipeana.
Lakini ilikuwa kitambo.
Ame confess ilikuwa kitambo yani.
Na leo ni mwani birthday yake. Sasa kuishi mtu birthday ni mbaya. Na pia leo ni birthday ya mtasisi wangu bana. Happy birthday sister.
Birthday kwake bana.
Wagwan.
Pia na tusupportigi pale. Bana Jumana coach.
Wagwan.
Wameratia.
Wega iwacho bwana. Ingeni kiwacho gik miwacho ambe bukelo ni gik mikia bwana. Ne boy. Wase. Tunawaambia kila siku bana, msubscribe pale bana, msibuye kusubscribe, msibuye kucomment.
Bana je. Atikuacho unawaambia very soon watakuona na madigola zako na merchandise moja hatari.
Unacheza, ni unacheki hizi mading hata sijui ni, lakini ningewatolea shida ni mademu wenyewe watanikufia macho zangu, unajua. Sasa afadhali tu ni bonde tu nazo hapa hivi ndakas.
Unasema utakuwa unazipigilia na merchandise zingine ngori sana.
Ngori sana. Kwanza mimi merchandise yangu inaenda kuwa kala kama hivi ki beige. Kala beige. Kipiga kala beige na turquoise.
Wala red pill. Nasema aje tukifunga funga bana.
Bana. Tunashukuru support yenu, mcomment, mshare, mna like. Usisahau kusubscribe YouTube. Mwingie YouTube by the way, hii clip tutaipost YouTube. Muicheki YouTube, msisahau.
Wagwan.
Bana mimi nitashinda nikiwakumbusha. Usisahau bado kuplace maoda. Wenye wamepiga oda zao tunashughulikia, zina localize. Na very soon tutapata hapo hivyo kwenye website, itakuwa imebeba kila kitu yetu.
Jamaa.
Bana, shukran sana, keep supporting us. Mtuweke mbele ya maombi na mbele ya mbudu yenu pale mnatuangalia.
Wagwan.
Volan,